Kusema ukweli, leo nimeenjoy sana. Hakika wewe ni mpishi ambaye unajua kulitumia vizuri sana jiko lako, ila kuna vitu kidogo havijakaa sawa. Sijaweza kuwa vizuri leo katika uwanja wa mechi, ila natamani tufanye kama ligi kuu ama klabu bingwa, tuwe na awamu ya pili, au unaonaje?
Usijali, mi mechi yangu ya nyumbani nishaicheza ipasavyo. Kazi kwako kuandaa mechi ya ugenini, tuje tulicheze.
Hilo kwangu halina shida. Mechi ya nyumbani kwangu nitaiandaa vizuri sana, nitafanya maandalizi ya kutosha. Nitamwalika Buldoza Momposa anipatie mafuta ya upako na maji ninywe, ili nisije nikafeli tena kwenye mechi ya pili. Na kama unavyojua siku zote kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo ukija na kuhakikishia utarudi kwenu unatambaa.
Sawa, itakuwa vizuri. Tena nahitaji ujiandae mwenyewe, nadhani umeona miziki yangu.
Mimi ndio fundi wao katika hii michezo. Ni basi tu sikuwa vizuri, ila nahisi kama askari anataka kurudi tena vitani, au twende tukaicheze sasa hivi.
Usije ukashindwa wewe tu, kwa sababu mimi najiamini, sekta zote niko sawa.
Sio kwa wakati huu. Kwa sasa familia inamhitaji. Mke wangu, mtoto ametoka shule na njaa sana, hivyo twende nyumbani ukampikie chakula.
Nampenda yeye, anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo wake kwa mwingine.
Nisamehe sana kaka, tena sana kwa kukuharibia mazungumzo yenu,
Mama katelekeza, mtoto analia njaa, yeye yupo mtaani anauza mapenzi.
ila nafanya hivi kwa ajili ya mwanangu, na nakuomba tafuta wasaa mwingine ili ukaicheze vyema mechi yako ugenini. Ila kwa sasa familia tunamhitaji. Naomba unisamehe sana. Mke wangu, tunakusubiria. Mwanangu, twende.
Usiwe na presha, usijali, umenisikia? Yule naenda kuongea naye namalizana naye kila kitu mimi mwenyewe, nitakutafuta sawa? Subiri niende.
Nampenda yeye, anampenda mwingine.
Stupid love. Nampenda, yeye nampenda mwingine. He knows stupid love. He knows stupid love. Nampenda, yeye anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo wake kwa mwingine. Mama katelekeza, toto analia njaa, yeye yupo mtaani anauza mapenzi ya pesa. Tunacheza mchezo, hakuna mshindi. Stupid love. Moyo unavunjika, bado tunarudia.
Baba, mbona unalia?
Hapana mwanangu, ni kichwa kinaniuma tu.
Baba, yule aliyosimama na mama nani?
Nampenda yeye, anampenda mwingine, Na huyo mwingine moyo weke kwa mwingine. Mama katelekeza, mtoto analia njaa, yeye yupo mtaani anauza mapenzi ya pesa.
Nakupenda sana binti yangu, nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia baba.
Nimefurahi kusikia hivyo binti yangu.
Baba, yule aliosimama na mama nani?
Nampenda, yeye anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo weke kwa mwingine.
Ni mjomba wako, ni kaka yake na mama yako.
Kama ni mjomba, mbona sijawahi kumwona nyumbani?
Mama katelekeza, mtoto analia njaa, yeye yupo mtaani anauza mapenzi ya pesa. Stupid love, stupid love.
Utamuona tu mwanangu, utamuona sawa.
Nampenda, yeye anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo wekwa mwingine. Mama katelekeza, mtoto analia njaa, yeye yupo mtaani anauza mapenzi ya pesa. Hii ndiyo stupid love, stupid love. Tunacheza mchezo, hakuna mshindi. Stupid love, stupid love. Moyo unavunjika, bado tunarudia. Nampigia simu.
Mkani, jana mimi naye tulipanga tuonane, lakini hakutokea. Mbaya zaidi, na kupigia simu zangu upokei wala meseji ujibu. Shida ni nini babangu?
Shida wala sio nini, nahisi hayo nayo ni majibu pia, kwa sababu nilikuwa sijajibu SMS zako, vile vile sijapokea simu yako. Nina mambo mengi sana ya kufanya.
Nampenda, yeye anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo weke kwa mwingine.
Sasa kwa nini unanijibu hivyo? Hivi huoni kama unavyonijibu unaniumiza sana moyo wangu? Kwa nini?
Mama katelekeza, mtoto analia njaa, yeye yupo mtaani anauza mapenzi ya
Kwa nini Mkani? Mbona uliniambia vizuri tu na tulikubaliana hivyo? Hmm?
Ulichonisimamishia naomba ukiongee.
pesa.
Kama huna mada niache niondoke.
Stupid love.
Cha kuzungumza ninacho Mkani.
Tunacheza mchezo, hakuna mshindi.
Nakupenda na unalijua hilo, ndio maana najitoa sana kwako, sana tu,
Moyo unavunjika, bado tunarudia.
sio kwa mavazi, chakula, hata kodi. Najitoa hivyo kwa sababu nakupenda, nakupenda Mkani.
Hivi unajua kabla ya kuja kwenye maisha yangu nilikuwa naishi vizuri tu, na sijawahi kukunganiza wewe unipe pesa, sijawahi kukushikia kisu. Hizo ni shobu zako tu. Mimi sina hisia kabisa na wewe, sijawahi kukufikiria wewe. Nipende tu, ila mimi sikupendi, na kuendelea kuning'ang'ania ni sawa sana kumbatia mzinga wa nyuki tu. Matokeo yako napata manundu, na kingine kwenye maisha yangu hautoambulia chochote. Hebu naomba uniache basi.
Usinifanyie hivyo Mkani. Na kwa nini unanipa maneno ambayo unajua kabisa naumiza moyo wangu? Kwa nini? Kitu gani kikubwa hasa nilichokufanya hadi unifanyie haya? Basi kama kuna kosa niambie, nikuombe msamaha. Napitia magumu sana, moyo wangu hauna furaha, hauna amani. Nahisi kuna moto unaniwaka ndani ya moyo wangu Mkani. Nakupenda. Naomba basi kama kuna kitu chochote ambacho nimekifanya niambie, mimi niko tayari kuomba msamaha na niko tayari kufanya chochote kile. Hebu sikia, naomba uniambie unataka nifanye kitu gani ambacho unajua kabisa utaona huyu msichana ananipenda. Niambie, nipo tayari kufanya Mkani, nipo tayari mimi.
Toka kwenye maisha yangu.
Nanga.
Nampenda, yeye anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo wake kwa mwingine. Mama katelekeza, mtoto analia njaa, yeye yupo mtaani anauza mapenzi ya pesa. Stupid love, stupid love.
Kwa nini unataka kumshika mtoto na janaba? Hebu jaribu kuwa msafi hata kwa mtoto, kama wewe umeshindwa kuwa msafi kwenye mwili wako. Kwa nini unamnyanyapaa mtoto? Kwani hii sio damu yako? Kwa nini unaitelekeza? Unamfundisha nini mtoto?
Mme wangu,
Nakusikiliza.
sasa mbona unaondoka kama akijatokea kitu?
Kitu ni kitu gani hicho ambacho unamaanisha, mke wangu?
Sikiliza mme wangu, hili jambo linazungumzika, halafu sisi wote ni watu wazima, twende ndani tukaongee.
Unaweza kuzungumza hapa hapa tu.
Sasa nitazungumziaje hapa swala hili? Twende ndani mme wangu,
Kama uliamua kujianika hadharani, kila mtu ashuhudie uchafu wako, basi tunaweza kuzungumzia hapa hapa.
nakuomba tena.
Kama unaona anazungumzika, tuzungumze hapa hapa, na kama hauwezi, basi uwe na siku njema mke wangu, tutaonana baadaye.
Nampenda, yeye anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo wake kwa mwingine.
Shogangu, kulikoni kuniita hapa sasa hivi?
Udugu wangu. Yaani mimi mwenzio leo amenikuta, yaani nikikwambia amenikuta mazito. Shoga, nisifumaniwe mwenzio leo,
We, usiniambie.
nimefumaniwa.
Haya, ilikuwaje?
Si unajua tena leo nimetoka na lile danga langu, tumemaliza mambo yetu, tumetoka nje tena sisi vipenzi wapendanao ndo sisi, tunaanza kujilambalamba pale kichochoroni, tunajilimbwa sana shoga yangu. Asitokee mume wangu nyuma tena, msikia anajibu sio kwa leo, tafuta muda mwingine, mie toba. Hey. Kwanza nilihisi nimeloa mwili mzima, nilikuwa nasikia baridi, lakini nilikuwa najikaza.
Hey. Kwa hiyo hamjaona sehemu ya kuagana zaidi ya kuja kuagana nje mkamaliza mahaba yenu nje kila mtu awaone ndio mnapendana sana au? Nacheka kama zuri. Samahani lakini ndugu, ikawaje shogangu?
Iweje amwali? Hayule bwana kamwambia, malizeni mazungumzo yenu, mke wangu nakusubiri. Wewe Lumi, usiombe akukute. Lakini sikujua kama atapita mwenzangu, na hata sijui ilikuwaje kukatiza kwenye ule uchochoro. Alafu mbaya zaidi alikuwa na mtoto.
Sasa mtoto wako hapo alikuja kufanya nini?
Hey, Mtoto kaninunia, mtoto kanikunjia ndita, sijui kamfundisha. Yaani hata sielewi imekuwaje. Yaani nikikwambia mpaka dakika hii hata nikimgusa hataki.
Kaka, nimekuja kwako kwa sababu napitia changamoto nyingi sana ndani ya ndoa yangu. Hivyo nimeona nikushirikishe, huenda unaweza ukanisaidia jambo.
Ni changamoto gani hizo mdogo wangu ambazo unazopitia kwenye ndoa yako?
Kaka, mume wangu simuelewi hata kidogo. Tangu nimeolewa naye sijawahi kujua anafanya kazi gani, na anaweza akaondoka nyumbani akakaa hata wiki nzima sijamuona, na hata ikitokea akarudi anakaa nyumbani dakika 5 tu. Hivi kweli kaka, hii ni ndoa ya aina gani ambayo sipati hata muda wa kukaa kuongea na mume wangu tukapanga hata maisha ya mbele?
Pole sana mdogo wangu, hizo ndio changamoto za ndoa, ila usijali, nitamwita nizungumze naye, kila kitu kitakaa sawa. Hilo swala niachie mimi, sawa?
Basi sawa kakangu, nimekuelewa na kuomba ufanye hivyo kwa sababu nahisi kama ndoa yangu inaenda kuvunjika.
Ndoa yako haiwezi kuvunjika na wakati mimi nipo. Hilo jambo niachie mimi. Na mbona hizo changamoto ni ndogo sana? Kuna wanawake wenzio wanavumilia kila aina ya changamoto, tena kubwa kuliko za kwako, lakini bado anaendelea kuzivumilia. Kwa hiyo wala usijali, kila kitu kitakaa sawa, mdogo wangu.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Sema na wewe umezidi shoga yangu. Ah, ndio malaya gani huo? Wewe utakuwa malaya mzembe. Si tumeshakubaliana sisi kwamba kila kitu unamalizia huko huko ndani, asikuone jirani yako wala shoga yako. Haya, kiliwasha kitu gani ukaja kufanya mambo yako nje? Au unakuwa hauhudhurii kwenye vikao vizuri eh? Na kama unahudhuria, na imani kabisa utakuwa unakaa mwisho, mada zingine utakuwa zinakupita unasinzia. Mimi sina cha kukushauri tena hapa. Huo mzigo wako baki nao mwenyewe mamangu.
Najua cha kufanya, labda unishauri mwenzangu nifanye nini?
Haya, mimi nakushauri nini tena hapo shoga yangu? Si ni wewe ambaye ulisema mwanaume wako umemvundika, umejioa, yaani unajiweza wewe kwa kila kitu, hana kauli yoyote kwako, apindui chochote. Haya, kulikoni? Mimi nani nije kuongea neno hapo?
Lumi, usiseme hivyo wewe, mwenzio nishakwama ujue. Yaani hapa kwanza ninachokifikiria kikubwa mno, uko alipokwenda hakirudi, anakuja kunifanya nini? Anakuja kuninyonga, anakuja kunipa talaka. Yaani sielewi, nikikwambia nimevurugwa hapa mpaka nimekuita uje unipe ushauri. Ukiniacha kwenye hili udugu wangu nimeadhirika. Nishauri chochote.
Na hawa wanaume wa kimya hawa. He, sijui kama utatoboa ndugu yangu. Yaani naona kabisa anakuja kukuchepa chepa vipande, kisha navikusanya na kutupa baharini wanakula na samaki. Hakuna cha haa tena hapo wala he. Mimi ndio hivyo naondoka, pambana na hali yako.
Ushogangu leo kakosa cha kunishauri. Nitafanya nini leo? Kazi nayo.
Nimeitikia wito wako Prince. Nina imani kwa simu ulionipigia itakuwa na taarifa njema sana.
Sakina, ujumbe ulioniambia niufikishe kwa Ismail niliufikisha kama ulivyoniambia, lakini kama ilivyoada, Waswahili huwa wanasema kisichoridhiki hakiliki. Mwenye bahati habahatiki. Msimamo wake ni ule ule, ya kwamba hakupendi, hajawahi kukupenda na hatokaa akupende kwenye maisha yake yote, kwa sababu moyo wake unampenda mkewe tu na sio mtu mwingine. Kwa ushauri wangu mdogo tu, achana na Ismail, akufai kwenye maisha yako. Kwenye hii dunia kuna wanaume wengi sana wanaoweza kukupenda, kukujali, kukuthamini na kukupa heshima unayoitaka wewe. Usipende kung'ang'ania moto na wakati unajua kabisa muda wowote unaweza ukakuunguza. Uwe na siku njema.
Nampenda, yeye anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo wake kwa mwingine.
Hii love ni stupid, stupid love. Nampenda, yeye anampenda mwingine. Hii ndo stupid love. Hii ndo stupid love.
Mwenzangu, safari yapi tena?
Na wewe ulikuwa wapi dada? Yaani tumevicha chakula wewe huko.
Nenda zangu kupuyanga huko. Vipi? Mmemaliza chote au?
Hatujamaliza, chakula kipo.
Ah, afadhali.
Wewe ingia tu. Pakua chakula chako mbakizie kaka. Maana ungechelewa tu usingekikuta.
Yaani mimi nimbakizie? Ha, mbona atakula miguu yake safari?
Kwani ulikuwa umeenda wapi?
We, nilikuwa zangu huko. Jasmine Mkope alikuwa ameniita shoga yangu. Yule mwenzio na malaya mbaya yule. Ha, tena malaya wa bei za jioni.
Malaya?
Usipoelewa hapo wapi? Ha. He, yaani nakwambia hivi, sikafumaniwa na mume wake. Wameshindwa kumaliza mambo yao yote huko ndani, wanakuja kupigana mabusu huko nje. Hivi ana akili timamu kweli yule?
Ehe, ikawaje sasa?
Afanye nini? Si alikuwa amesema pembeni eti kampisha amalizane na mwanaume wake kubusiana, sijui kufanya mambo gani. Baada ya hapo kamchukua kaenda naye nyumbani. Hajamgusa hata ile hata kumpiga kibao, nakwambia. Yaani sijui hata mwenzio kavundikiwa wapi huko. Yule baba watu maskini ya Mungu.
Jamani, yaani wanaume ambao sisi tunawahangaikia ili tuweze kupata hiyo nafasi, yeye anaichezea.
Unasemaje? Yaani unampambania kivipi?
Amna dada, yaani nilikuwa namaanisha hivi, yaani wanaume kama hao sisi tunawatafuta sana, lakini yeye bahati hiyo anaichezea.
Haya. Sawa. Yagose tumwachie ngoso tu shoga yangu. Hapa kwa ushauri kwangu kanoa mwenzangu, cha kumshauri hata sina, nimemwacha kama alivyo. Ha, alikuwa ananiita huko nyuma. Guess what? Nimebebea kaki peperushi. Anaita nakwambia Rumi, mie tena naondoka kaki shada. Kwa miaka sijamsikia. Wa! Ndoa za watu na baba alivyokuwa mpole. Aenda kamkatekate huko maskini ya Mungu, mwisho wa siku aje kumalizia mimi shoga yake nataka. Ah ah. Mnaenda huko?
Upo.
Poa. Bwana kula bwana.
Stupid love. Nampenda, yeah, nampenda mwingine. Hii ndo stupid love. Hii ndo stupid love.
Pole sana rafiki yangu, hayo ndo mapenzi. Mapenzi ni hisia za watu wawili, ila mtu mmoja akipunguza mapenzi, basi hayo siyo mapenzi. Ngoja nikwambie kitu. Babu yangu mzee Mnunga alikuwaga ni mtu wa misemo sana, na moja ya msemo wake alisemaga ya kwamba maisha yetu sisi ni kama wino uliopo ndani ya peni. Kadri unavyozidi kuandikia ile peni, ndivyo kadri wino unavyozidi kupungua. Ila akaenda mbali zaidi na kusema kwamba peni hiyo hiyo inaweza ikawa na wino na isiandike. Hiyo yote inatokana na jinsi ambavyo mtu anavyoitunza peni yake. Kaka, kwa ushauri wangu tu, itabidi uachane naye, maana huyo mwanamke sio sahihi sana kwako. Kama anakupenda kweli, anaweza vipi kutembea na mwanaume mwingine na wakati anajua kabisa yupo kwenye ndoa? Hivi huoni kwamba ni hatari sana hii? Hebu nakuomba rafiki yangu, achana naye, hakufai kwenye haya maisha. Wanawake wapo wengi sana, maana anaweza akakuua yule binti. Na mimi bado nakupenda rafiki yangu.
Nawezaje? Naweza vipi kumbadilisha mke wa maisha yangu, mama wa watoto wangu? Naanzaje?
Nampenda, yeye anampenda mwingine, Na huyo mwingine moyo weke kwa mwingine. Mama katelekeza, mtoto analia njaa, yeye yupo mtaani anauza mapenzi ya pesa. Stupid love, stupid love, tunacheza mchezo, hakuna mshindi.
Habari zenu?
Salama, karibu.
Asante. Prince, samani, naomba nipishe mara moja niongee na rafiki yako.
Sawa, haina shida. Zingatia nililokuambia rafiki yangu.
Tunacheza mchezo, hakuna mshindi. Stupid love. Moyo unavunjika, bado tunarudia.
Isma, pole sana. Nilipata taarifa zako, dada akaniambia kuhusiana na mke wako kwa kitu alichoweza kukifanya.
Kwa nini unafuatilia maisha yangu? Mimi ni nani kwako hadi ufuatilie maisha yangu? Kaka yako, ndugu yako, au una shauku tu na maisha yangu?
Isma, nafikiri unatambua mimi nakupenda na nimeshakuambia zaidi ya mara mbili mara tatu. Sina mwanaume mwingine yoyote ninayempenda zaidi yako. Nakupenda kutoka moyoni, na ndio kwa maana mpaka sasa hivi bado naendelea kukung'ang'ania. Nakupenda.
Ni mara ngapi nimekuonya, nimekuambia ukae mbali na maisha yangu. Nitumie lugha gani unielewe? Nitumie Kifilipino au nizungumze Kihindi ndio utanielewa kwamba sitaki uwe karibu kwenye maisha yangu? Kwa nini usitafute wanaume wa kariba yako? Kwa nini mimi? Kwa nini umpende mume wa mtu kiasi hicho? Ni mapenzi ya aina gani hayo ambayo unanionyesha?
Kwa sababu nakupenda Yesu, nakupenda. Sio kwamba wanaume wengine wapo, lakini moyo wangu umekuchagua wewe tu, na ndio mwanaume wa maisha yangu. Sipo tayari kuwa na mwanaume yoyote ule zaidi yako. Ndio kwa maana mpaka sasa hivi naendelea kung'ang'ania nakupenda.
Sitaki.
Sawa, kwa sasa hivi unihitaji, lakini utanihitaji tu, ipo siku. Nipe nafasi, hata kuwa mke wako wa pili, mimi nipo tayari, nipo tayari kwa chochote.
Na mimi kama sikupende, sikuhitaji na wala sitamani wewe sehemu ya mke wangu wa pili. Utafanya nini?
Sina cha kufanya, lakini juhudi zangu kwako zitakazoendelea kunipa moyo kwamba ipo siku tu utanikubalia. Nakupenda. I love you.
Nampenda yeye, anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo weke kwa mwingine. Mama katelekeza, mtoto analia njaa, yeye yupo mtaani anauza mapenzi ya pesa. Stupid love, stupid love, tunacheza mchezo, hakuna mshindi. Moyo unavunjika, bado tunarudia. Nampigia simu hachukui, status yake anapost na mwanaume mpya, Namuuliza mbona anacheka tu, ananiambia mapenzi hayalazimishwi. Kumbe mimi kwake nilikuwa muda.
Ehe, tulia hapo hapo. Haya, kilichokufanya upite hapa kama umeona kisiki na mama yako nimekaa hapa, hujanijibisha chochote kwa sababu gani? Wewe nakuuliza, mbona nitolea macho? Umeanza dharau eh? Unafuata akili ya baba yako eh? Kwa nini hauna heshima?
Mama, ungekuwa unajiheshimu, usingekuwa unasimama na wanaume barabarani.
Wewe tena ukome kurudia tena hizo kauli, sawa eh? Mimi ni mama yako. Yaani kwanza nimekuzaa huku nasoma gazeti, sijui unanielewa? Marufuku kurudia hizo kauli, mwanzo na mwisho leo. Tumeelewana?
Hata mimi ningewahi, ungekuzaa huku natembea.
Eh? Wewe huyo ungenizaa huku unatembea. Asante sana mtoto wangu.
Ha! Mama, jiheshimu uheshimiwe. Heshimu heshima.
Hata sijui huyu babake anamfundishaga nini. Hata sijui anamwambiaga nini kuhusu mie, maskini ya Mungu.
Ndio stupid love, stupid love. Tunacheza mchezo hakuna mshindi. Stupid love, stupid love. Moyo unavunjika bado tunarudia. Nampigia.
Pole sana rafiki yangu.
Nishapoa. Ila unajua nini? Kuna muda nikikaa nikifikiria mambo ambayo nimemfanyia yule mwanaume, moyo wangu unaniuma sana. Yaani moyo wangu unaniuma kiasi ya kwamba nashindwa kufanya kitu chochote kile. Unavyomuona hana mbele wala nyuma, kila kitu kinachohusiana na familia yake mimi ndo nahusika. Kila kitu kinachomhusu yeye, baba yake, mama yake, wadogo zake, mimi ndo nahusika. Naumia, najitoa sana kwake, napambana kwa kila hali ili tu anipende, lakini haoni hilo. Naishia kupata maumivu tu ndani ya moyo wangu, sijui hata nifanye nini, sijui.
Pole, lakini nina imani tu ipo siku atakuja kutambua thamani yako iko wapi. Ipo siku atakuja kugundua kwamba wewe ndio mwanamke wa ndoto zake. Unajua mapenzi ni hisia, kwa nina imani tu kila kitu kitakuwa sawa.
Najua Sakina, lakini kwangu iko tofauti. Kwangu iko tofauti sana. Kwangu iko tofauti Sakina. Kuna muda natamani niende mbali sana, ili mradi nisimuone tu, lakini kila nikifikiria kuwa nampenda siwezi Sakina, siwezi. Najikuta siwezi kuishi naye mbali kabisa, yani siwezi mimi.
Changamoto zako ni sawa sana za kwangu. Hata mimi kuna mwanaume ninayempenda, lakini hajali hisia zangu.
Ni mwanaume gani huyu ambaye anakufanya unatoa machozi?
Mwanaume fulani hivi mstaarabu, mpole, nimetokea kumpenda sana, lakini ndio hataki kujali hisia zangu. Nampenda kutoka moyoni.
Kweli stori zetu zinafanana, na sijui kwa nini inakuwa hivi, ila na imani ipo siku Mungu atasikia vilio vyetu Sakina.
Nampenda sana yule mwanaume, sijui nifanye kitu gani ili aweze kunielewa, lakini pia nina imani Ipo siku atakuja kutambua thamani yangu iko wapi, na ipo siku atakuja kugundua kwamba kweli mimi nilikuwa na mapenzi ya dhati kwake.
Yeye anampenda mwingine, na
Nina imani
Mtoto analia njaa, Yeye yupo mtaani,
napenda sana.
Sakina,
anauza mapenzi ya pesa.
Kikubwa hatutakiwi kukata tamaa hata kidogo kwa wanaume ambao tunawapenda, hata kidogo.
Tunacheza Mchezo, hakuna mshindi, moyo unavunjika, bado tunarudia.
Tunaweza kuzungumza?
Mhm.
Sio hapo,
Kama
popote pale, ila iwe ni sehemu yenye utulivu.
Nampenda yeye, anampenda mwingine, na huyo mwingine moyo weke kwa mwingine. Mama katelekeza, mtoto analia njaa.
Nakusikiliza.
Isma, huoni mpaka sasa hivi nakujali na kuipenda familia yako pia?
Naona kila kitu ambacho kinaendelea, na mboni za macho yangu zinanionyesha kila kitu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho sikioni kutoka kwako ambacho nafanya kwenye familia yangu.
Na kama unaona, mbona sioni ukionyesha upendo kwangu?
Hivi Sakina, huwaoni wanaume wa rika lako, wanaume ambao unaendana nao mpaka mimi?
Nilijua hilo kuwa wewe ni mume wa mtu, lakini hata mimi pia naweza nikawa mke wako. Sijui kama kuna tatizo hapo mwenyewe nikiwa mke wako wa pili.
Mimi ni mume wa mtu, na mume wa mtu ni sumu, awe ndano na maziwa. Tafadhali, nafasi ambayo niko nayo ni moja tu, ambayo ni ya mke wangu. Tafuta mwanaume ambaye utaendana naye, atakuthamini na atakupa nafasi kama mwanaume wake na sio mimi.
Mke gani huyo unayemzungumzia ambaye hakujali, hakuthamini kama mwanaume wake? Unamfumania, hamjali mtoto. Huoni hicho kitu? Hata mimi naweza nikawa mama wa mtoto wako, nikakupenda na nikakujali pia na nikakuthamini kama mwanaume wangu. Tafadhali naomba uweze kunipa nafasi kwenye moyo wako, hautojutia kwa hili. Nakuomba please.
He love ni stupid, stupid love. Nampenda, yeah, nampenda mwingine. He no stupid love, he no stupid love. Nampenda, yeah, nampenda mwingine. He no stupid love, he no stupid love. Wazazi, msicheze na majukumu yenu. Mapenzi ya pesa mwisho wake ni maumivu. Mtoto akianguka Lawama ni kwenu. Stupid love. Itatua wote.